Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tangu tute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ile ya 27 aya ya 4 hadi aya ya 7. Kutikisa chekeche itabaki wishwa. Vile vile ila za mtu katika kujadili. Tanuu hujaribu vyombo vya mfinyanzi. Vile vile jaribio la mtu ni kujadili. Matunda ya mti huonyesha ulimaji wake. Vile vile Hujadili mawazo ya moyoni. Usimsifu mtu usijemsikia anajadili. Hakika hilo ni jaribio la wanadamu. Neno la Bwana.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa. Hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi, ewe mauti, kushinda kwako? Uwapi, ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe hamtupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msikitike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua kwamba taratibu yenu siyo bure katika Bwana. Neno la Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Tunasoma Injili ya Luka sura ya 6. Yesu aliwaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kumuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoiona vema na kutoa kile kibanzi kilicho katika jicho la ndugu yako. Kwa maana hakuna mti mzuri unaozaa matunda mabaya, wala mti mbaya unaozaa matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawavuni tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Neno la Bwana. Sifa kwako, Ee Kristo. Tumesikia masomo toka Joshua bin Sira. Hawa walikuwa ni maprofesa hawa kule chuo cha nani Egypt kule wakati huo wa manabii. Kwa hiyo na yeye anaongeza kusema Katika machekeche na katika kila kitu kunahitajika majadiliano. Kunahitajika majadiliano, na majadiliano yanahitajika kutumia akili kujadili. Ndio maana anasema mti, mazao ya shamba yanafanywaje, inategemea na akili iliyotumika katika kuandaa hizo mbegu na hilo shamba. Kwa hiyo mavuno yanakuwa mengi. Sasa anamalizia kusemaje? Anamalizia kusema habari ya majadiliano ni jaribio kubwa kweli kwa wanadamu. Na huyo Mtume Paulo anasema mwili wetu kuna siku utakuwa umevaa kuto kuharibika, maana yake kutakuwa na mwili wa utukufu, mwili wa ufufuko katika Kristo. Alafu na Yesu naye anasema habari ya kibanzi, boriti. Alafu anasema habari ya mti kuzaa matunda mabaya, na anasema mtu akikupiga. Pigwa ya shavu, geuza la pili. Wewe utageuza? Mimi naogopa. Mwingine ni baunza kweli, akikutwanga mwanangu, ngumu. Katika maana kwamba Yesu naye anatusisitizia kutumia akili. Yule anayekupiga shavu la kwanza alafu ukamgeuzia la pili, kama hatumii akili atakupiga kweli. Lakini kama anatumia akili hatakupiga, atashangaa. Na nyinyi wote wawili macho yameingia mchanga. Sasa mnajadiliana, alo tuanze kutoa kwenye jicho la nani? Ehe, wale wenye macho makubwa ni rahisi kupuliza ile jiwe likatoka. Wenye tumacho tudogo mpaka tuchokonoe. Kwa hiyo tunaanza na wenye macho makubwa. Kwa hiyo mimi nitaanzwa mapema. Anzwa mapema, jicho langu litakuwa safi. Wakati wewe unasubiri sasa mwenye macho madogo nikutoe mchanga kwa kiboriti kwenye jicho, mimi nina chati kwanza. Wewe unaendelea kuumia. Kwa hiyo Yesu naye anatusisitizia kwamba imani yetu hii na kanisa letu hili na huduma tunazofanya tutumie akili. Kutumia akili ni jambo gumu. Heri uambiwe beba gunia la machungwa kuliko kuambiwa tumia akili. Kwa hiyo tunapoendesha parokia, tunapoendesha jumuiya zetu hizi, tunapoendesha familia, hata na mitambo mizito kama ya redio, alo bila kutumia akili havitaenda. Havitaenda. Na ugumu wa kutumia akili, li akili Mungu ametupa la bure, limejaa kichwani ndi. Halina haja ya kuchaji wala kuongeza uzito, ipo tu. Sasa mwanangu, kuitumia ni ngumu. Ndio maana unakuta mnakaa pale nyumbani mpaka nyumba inapiga ufa, hakuna mwenye akili ya kwamba tuzibe ufa. Mpaka inavuja juu, hakuna mwenye akili kwamba turudishie huko juu. Mpaka dirisha linang'oka, nyumba imelala. Wanadamu wamo. Wamo. Kwa nini? Kwa sababu kutumia akili ni jambo gumu. Jambo gumu kweli kweli. Na hivi katika kila kitu, vitu vyote usipotumia akili vinaharibika, vinayumba yumba. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo ndio ujumbe mkubwa, ujumbe mgumu, tumealikwa kukumbuka kutumia akili. Na mambo yetu yatatuendea vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Sisi wana wako Bwana tunakulilia, pokea sala na dua zetu.
Kwa ajili ya mataifa ya dunia, uyajalie amani, ili watu wote waishi katika hali ya kufaana kwa maisha yao, e Bwana.
Sisi wana wako Bwana tunakulilia, pokea sala na dua zetu.
Kwa ajili ya waumini wenzetu, waangaze watambue kwamba wanaweza kujenga umoja katika parokia yetu kwa bidii ya kushirikiana katika kazi ya uchungaji, e Bwana.
Tunakulilia, pokea sala na dua zetu. Sisi wana wako Bwana
Matunda mazuri bila msaada wako. Utimilizie maombi yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kweli ni vema na haki tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako, ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi. Akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja. Kuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, utukamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na msimamizi wa jimbo Father Thomas na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake pamoja na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Ondoa dhambi za ulimwengu, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Baada ya kushiba kipawa kiletacho wokovu, tunakusihi utupe rehema yako, ili sakramenti hii unayotulisha hapa duniani itufanye tuwe washiriki wa uzima wa milele kwa hisani yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.